Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo, ambapo Simba wameweza kuthibitisha rasmi kuvunja mkataba wa kocha ambaye kwa upande mwingine Simba walikuwa na matarajio naye makubwa. Hapa tukienda kumwongelea Abdelhak Benchikha, kocha ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba na kupokea kijiti kutoka kwa kocha anaofahamika kwa jina la Roberto Oliveira. Fahamu kupitia klabu ya soka ya Simba siku ya leo wameweza kutoa taarifa kwa umma, ambapo taarifa hii inasema hivi: taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya pande mbili ya kuvunja mkataba kati yetu na kocha mkuu Abdelhak Benchikha pamoja na wasaidizi wake wawili Kamali Bojunane na Faridi Zemiti. Mwalimu Benchikha ameomba kuvunja mkataba wake kutokana na matatizo ya kifamilia yanayomkabili nyumbani kwao Algeria. Mwalimu Abdelhak Benchikha ameueleza uongozi wa Simba kuwa anauguliwa na mke wake, hivyo anahitaji muda wa kuwa karibu naye na kumuuguza. Kwa kuzingatia umuhimu wa jambo hilo, uongozi umeridhia ombi la mwalimu Abdelhak Benchikha. Uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru mwalimu Abdelhak Benchikha kwa kipindi chote alichotumika ndani ya timu yetu, na tunamtakia kila laheri na tunamwombea mkewe apate afya njema. Wakati huo huo, uongozi wa klabu ya soka ya Simba umemteua Mwalimu Juma MGUNDA kukiongoza kikosi akisaidiwana na Selemani Matola hadi hapo bodi ya wakurugenzi itakapotoa uamuzi mwingine. Mwalimu Juma MGUNDA ataanza kazi katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo Football Club, mchezo ambao utachezwa Aprili 30 Ruangwa mkoani Lindi katika uwanja wa Majaliwa. Hiyo ndiyo taarifa ambayo Simba wameweza kuitoa siku ya leo, wakithibitisha kuvunja mkataba wa kocha ambaye kwa upande mwingine wana Msimbazi wengi walikuwa wakitarajia mambo makubwa kutoka kwake. Kumbukwe kocha Abdelhak Benchikha alijiunga na klabu ya soka ya Simba Novemba 2024 mwaka 2023, ambapo alichukua nafasi ya Roberto Oliveira, na zimepita siku 156 tangu kocha Abdelhak Benchikha akiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Fahamu kwa upande mwingine, tangu atambulishwe Benchikha ameiongoza timu ya Simba katika jumla ya michezo 21 katika mashindano mbalimbali ikiwemo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, Kombe la Shirikisho yani Azam Sports Federation Cup na Kombe la Ligi ya Muungano, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kiujumla katika michezo 21 ambayo Benchikha aliongoza klabu ya soka Simba amefunga mabao 30 huku akiruhusu kufungwa mabao 13, na tunaona Benchikha anaondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini amefanikiwa kuipa klabu ya soka ya Simba kombe la Muungano pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo tunaona Benchikha ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kumfukuza kocha anaofahamika kwa jina la Abdelhak Benchikha kwa makubaliano ya pande mbili, basi kwa upande mwingine kupitia afisa muhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ndugu Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno, bila kumsahau meneja habari wa kikosi cha Yanga Ali Kamwe, naye kwa upande wake ameweza kutoa neno kwa hiki ambacho Simba wameweza kukifanya kumfungashia virago kocha Abdelhak Benchikha. Tukienda kuanzia kwa Ali Kamwe, cha kwanza ameweza kuposti maneno yanayosema hivi: kwa hiyo na makocha wasaidizi nao wameondoka kwenda kusaidia kumuuguza shemeji yao. Uamuzi mzuri sana huu, mai wetu, mwakani tena. Huyo ni Ali Kamwe, mtazamo wake kwa Simba kumfukuza kocha Benchikha. Basi ameuliza ndio mfukuze paka wasaidizi wake. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii ni kijembe kizito kwa Ali Kamwe mara baada ya Yanga kuitandika Simba nje ndani katika ligi kuu ya NBC. Lakini kupitia Haji Sunday Manara kwa upande wake, kama ilivyo ada, ameweza kumposti mke wake ambaye ni Zailisa, kisha akaandika hivi: if you don't like her that is not our problem, it yours. Hapa akimaanisha kwamba kama umpendi huyu mwanamke basi hayo sio matatizo yao, ni matatizo yako. Afu kwa chini akamalizia na kijembe kinachosema hivi: NB wangapi tumemisi kuona jinsi ya MGUNDA? Hapa ni Haji Sunday Manara akijaribu kutuma kijembe kizito kwa Simba, kwa sababu sote tunamfahamu MGUNDA ni miongoni mwa makocha ambao staili yake ya kuvaa anavaa jinsi na tisheti ya Simba. Kwa hiyo MANARA anauliza wangapi tumemisi kuliona lile jinsi la Juma MGUNDA? Nenda eneo la comment kwa hiki ambacho amekisema Ali Kamwe na MANARA. Nini maoni, nini mtazamo kama na familia ya michezo? Tuambie katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.